Na mtazamaji, wakati wa kufanya mjadala na Bi Msafwari, mdahalo naona kidogo umeweza kupamba moto, manake hapa nimepata jibu la mwaka. Nishajua upande wangu ni kweli. Bi Msafwari, wasema nini?
Ukisema kwamba jibu la mwaka, unajua hilo swali kwa kweli mwanamke kumuuliza mume wake utachagua nani, hata akili punguani atakwambia ni mamake, kwa sababu umemuuliza swali ile ambalo nafikiri hilo swali hata halipaswi kuulizwa,
Kuuliza.
Kuulizwa.
kuulizwa mwanamume aulizwe aliyotokota kaiva.
Mwanamke aliyekamilika hapaswi kuuliza swali kama
Lakini kuna
Kwanza kuna msemo hapa, wacha niuzungumze ndio wasikie wale wanawake wako nyumbani. Huu msemo wa kuita mother in law mamako, mamako, wajua maana ya mamako? Mamako alikuwa hapa, mamako alipiga simu, mamako amepiga simu, washika simu, yapigwa simu, waona ni mamako ampiga. Hii jambo la kusema mamako mlilitoa wapi? Na mamako ataondoka lini?
mamako ataondoka lini?
Maanake yuko hapo yomaliza chakula. Huyo mama, kama si huyo mama usingepata huyo mume. Okay, siwezi kusema kwamba yule mama alifanya vizuri, huyo mama mwenzangu. Siwezi kusema kwamba alifanya vizuri katika yale makosa labda alikuwa anayafanya, lakini pia na wewe fikiria, yaani uniulize chagua mimi ama mamako, mimi nitakujibu vipi?
Yaani Bi Msafwari nimekuelewa.
Lakini
Tuchukulie kosa kubwa kabisa ni kuua. Hata kama mamako atakuwa ameua, lakini kwa binadamu na utu upaswi mwanamke kuweza kumuuliza mwanamme swali kama hilo, kwa sababu nafasi ya mama wewe huwezi kuweza kuiziba nafasi ya mama.
Ndio nakwambia kabisa huwezi kumuuliza, huwezi, kwa sababu hata ukiuliza lile swali, wajua wanangu wa sasa, mnapozungumzia kuhusu mamako, nataka upige picha huyo mtoto wako unayemnyonyesha, ukamshika kila sehemu, mtoto amnyonyeshe.
ndio
Hata akikua akiwa mtu mzima bado amfili ni mtoto, ni mwanao. Ikiwa mama amekufanyia makosa, tafuta wa kukushauri uone kama ataweza kupatikana azungumze na nyinyi. Na kama mama ni wa kushauriwa, ashauriwe. Tukizungumza hili jambo la kwamba kwa mfano niende alafu nianze kumpangia mwanangu vitu vikae hivi vikae hivi. Nilienda kwa gere nyumbani, nimeitwa, mama njoo uone nyumba yetu. Nikafika, mkaza mwanangu amefika na mama, mimi ingia uone bedroom yangu. Nikamwambia mwanangu, hapo nitakuwa nimepita mpaka. Mimi naangalia nyumba, akasema basi simama utuombee. Nikawaombea pale pale mlangoni, kwa sababu sipaswi kuingia katika kile chumba. Na wamama kama sisi hatufai kuingia nyumba za watoto uanze kugeuza viti, vilikuwa hivi ugeuze hichi ugeuze hichi. Wapatie watoto nafasi. Hata kama unaona makosa angalia, maana kuna wajuaje kama Bi Msafwari. Waweza kuwa ni mother in law lakini mjuaji. Lakini kama ni mjuaji, nenda uangalie na macho pale pana kasoro, wewe ondoka. Ama kuzungumza kwa mfano, kama useme kwa mfano, mwanangu, lakini hiki kingekuwa hivi, lakini usiende na amri katika ile nyumba. Maanake ile nyumba ni ya mwenyewe, ina mwenyewe.
Ndo pale pale Bi Msafwari katika hiki kisa, si ndio mume akaambiwa chagua, ni mimi ama ni mamako.
Nitachagua nani sasa?
Kuna sababu kwa nini amemwambia tuseme Rashid, nichague kati ya mimi au mamako. Huenda ikawa yule mama labda ameweza kuvuka mpaka, na ni lazima awe amevuka mpaka.
Kama mama alivuka mpaka na wewe ni mume wako, si umuulize chagua mimi ama mamako. Huyo huyo mume unayempenda anayekutoa nyute hujui zatoka wapi, kama si huyo mwanamke unayemchukia usingempata yule mume. Wajua paka ujue kwanza yule mtoto kijana alitoka wapi. Kama unafikiria kama kuna jambo la kuzungumzwa, kuna hata hawa wa msikitini wakubwa wako pale, kuna makanisani mapastors wako pale, tafuta ushauri. Lakini unajua pia ulimi wako wenyewe unaweza ukakuchongea.
Nakuponza.
Hili si jambo la kuzungumza kumuuliza mtu chagua. Mama mzazi akiwa hata ni mwendo wazimu, mtoto anajua kwamba huyu ni mama, ni mamangu. Hakuna siku utasema huyu mama labda anatembea njiani yuko hivi. Ni mama yako, na utasikia ni mamako, na ule upendo wa mtu na mama yake.
Kuna swali hapa, kuna ndugu anaitwa Simon Mulama.
Uliza.
Anauliza, je, kwa wale kina mama ambao wamepita mpaka,
Wako akina mama wa kupita mpaka.
anasema hebu waelimishe wale kwamba wakija wanapanga nyumba ya mtu kama yao,
Sikatai wale wa kupita mpaka, ndio pale
Ndio pale pale wajaambiwa Bi Msafwari, chagua ni mimi ama ni mamako.
ndio nasema hata yale ni matusi makubwa sana. Kwanza nyinyi hamkujua huyo mama wa kumuuliza chagua mimi ama mamako, anamtusi mume wake. Ushanipata? Ndio ninavyokuambia.
ni kama anamchukulia mama kama ni mpenzi.
Ni mke mwenzake.
Kwani nyinyi mwachukulia tu mambo hapa rahisi kwenye vichwa vyenu? Alimchukulia kama yule mama ni mke mwenzake.
Anampa ushindani.
Basi chagua unayemtaka ni nani? Ni mimi ama ni huyu? Ungekwambiaje? Nikose radhi za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mke? Hakuna badala ya mama. Lakini mke nitaoa.
Bi Msafwari, tusaidie. Unasema kwamba mke anafariki, bwana akaoa mke mwingine.
Kabisa.
Bwana anafariki, akaolewa na mtu mwingine.
Mke akaolewa. Tena hata pale pale kwenye mazishi ashapata wa kumtuliza roho.
Atongozwa pale pale.
Ashapata wa kumtuliza.
Sorry, sorry, sorry.
Lakini mama, kuna wale walifiliwa nasema natamani angaa hata mimi hapa. Mamangu alikuwa akinipikia uji ananiletea, alafu ananiambia kwani ofisini watu hawana uji mwanangu? Ananiwekea kopo la uji ofisini na mimi niko ofisini naona haya kwa sababu ni uji, lakini mama ametwanga mhogo ananiambia kwani ofisini watu hawali? Natamani siku hizi ule uji wa mhogo niwekewe, nani atakayeniwekee? Mama akienda ameenda, hakuna badala. Na nasema kwamba chunga watoto, chungeni sana mambo ya kuuliza, yani maswali kama kwamba haya, chagua mimi ama mamako. Huku ni kumtukana mama, ni kama ambaye wachukulia kwamba ni mke mwenzako.
Bi Msafwari.
Lakini najua hata kama amekuudhi namna gani, tafuta ushauri.
Naam. Nataka unisaidie kitu kimoja. Kuna wale mama ambaye amemlea mtoto wake vizuri, anamjua tabia zake na nidhamu yake. Alafu katika maisha ya ndoa anakuja kugundua kwamba huyu mke aliyeolewa na mwanangu amembadili huyu mtoto wangu.
Tabia.
Umeelewa? Kuna wengine labda tabia yake si vile, alikuwa na afya yake nzuri, ameanza kudhoofika na vitu vingine kama hivyo.
Bwana sasa halewi vizuri.
Anaona kwa mtoto wake anakonda tu tangu aoe bana anenepe, na yuala kishiba dhiki tu.
Anakonda.
Sasa yule anaona kwamba nikinyamaza huyu mwanangu ata.
Lakini kuna njia ya kuzungumza, si kwamba tutatumia njia kwamba mwanangu huyu afanya hivi ama uzungumze kwa watu. Kuna ile njia ya kuketi na watoto wako uongee nao. Unaona, kuna njia unaweza ukapata kama upate nafasi ya kutafuta watoto wako ukae uongee nao. Lakini kama unajua, yani vile tunavyozungumzia pale tunapoelekea, wamama hawapendwi kabisa na wakazawana. Na mimi nawaambia wakazawana mnaonisikia, the more unavyomchukia huyo mama, ndio baraka zote za Mwenyezi Mungu unazikosa. Je, kama ni mamako aliyekuzaa anakuudhi, lakini sasa elewa kwamba yule ni mama.
Lakini kama nakuudhi Bi Msafwari.
Sasa unaona kama mimi hapa hivi
Sasa Bi
Unajua kuna wale
nilivyo saa hizi miaka ni okay.
Msafwari, wewe uniudhi, naanzaje kuambia umeniudhi?
Bi Msafwari, kuna wengine saa 6 usiku, saa 6 usiku mama mkwe anabisha kwa mtoto wake amuoneshe kitu kwa WhatsApp.
Unajua kuna miaka inafika.
Na watu wamelala.
Huyo nkichaa. Kwa sababu utaendaje kwa watoto kama wamelala?
Sasa huyu mama, huyu mke anyamaze wakati huyu mama yake bwana wangu saa 6 subiri paka
Hapo ni makosa. Na sijui kama kuna wanawake kweli wa sampuli ile, lakini tunachokizungumzia mama, kuna wengine wanafika, nyinyi hamjajua maradhi ya kina mama. Unafika kama sasa mimi hivi pale nilipo. Saizi ukinichokora kidogo utasikia napiga kelele ambaye sikuwa napiga zamani. Lakini baadaye nitachukulia, mbona nimepiga kelele jambo kama hili? Sasa nitafikiria baadaye. Sasa eleweni kwamba kadri mama anavokuwa. Nafikiri pia kunafika wakati mama anakuwa kitu kidogo kwake anaona kama ni jambo lizito. Sasa mama, tafuta lugha ya na niliwaambia ukitaka bwana umtie mkononi, mpendee mama yake. Kama huwezi jaribu, kama huwezi kujaribu, we pretend napenda.
Hata kama mama kisirani
Lakini napenda ili usipate yale majibu mabaya.
unasema tudanganywe, kwa hiyo
Danganya, kama huwezi basi danganya. Maanake ukidanganya si utakuwa umenyamaza kimya. Hapo sasa tutasema huyu ni mrongo. Lakini kama utasema kwamba utachukia paka ile kiasi cha kwamba yule bwana ajue kwamba huyu hampendi mamangu. Disemba nilikuwa naenda Taita. Nikamwambia mkaza mwanangu, mwanangu wewe utanipeleka safari hii nyumbani. Akanambia mami naja. Wakaja wote na bwanake. Tukaenda tukafika nyumbani. Tukifika nyumbani akaniambia mami, sijui kama room yako, maana sikai nyumbani. Aliniingia akanitengenezea bedroom, akabeba na shiti mpya alininunulia. Akaniambia mami, shiti hizi nimekuletea mpya, hebu njoo uangalie. Hebu nikuulize, atarudi nikose kumtamani vile amenifanyia? Yaani amenipeleka reserve, mimi niko sitting room naongea, lakini ananiambia njoo uone. Na ni shiti mpya amenitandikia, utakosa kumpenda? Na kuuliza, utakosa kumpenda?
itakuwa ngumu.
Lazima umpende. Maana unapolalia shiti unasema ah, mwanangu aliniletea. Mtu akija kama ni mtu wangu wa karibu, shiti yangu niletewa na mkaza mwanangu. Hutakosa kusema unazo, lakini kile umeletewa na mkaza mwanao. Nataka kuambia watoto mnaotusikiza ndani ya manyumba, twabembelezwa na kitu kidogo sana, lakini wale wanawake ambao kweli wana tabia ya kutawala nyumba za mama zao, za watoto wao, ni makosa tena makubwa sana.
na kuwaganda.
Maanake nikizungumzia hivi mimi sina uhuru, sina mazoea ya kwenda kwa watoto hodi hodi. Hata kama mtoto yuko pale atasema nipelekeni kwa nyanya.
Lakini si tabia ya kwenda kupiga hodi na kupangia watu vitu ndani ya manyumba zao.
Ndio kuna wengine waangalie yule mke wako akiona yuanenepa na mtoto wake anenepe, anajua hapa kuna shida. Kikaa anasema mwanangu hapa anaumia, mwanangu anaumia.
Nasema wala chakula cha
Kwa sababu sasa kama amezaliwa kama mimi kwa mfano, nile nisile bado haya sasa hivyo.
Maana mke anajiangusha angusha. Ah, wewe ungekuwa ushafukuzwa haraka.
Nile nisile. Wajukuu nao wakipanda ni hivyo hivyo, wakipelekwa, oh, msiwape nini, msiwape nini. Sasa kama mtu kama huyo ndio utafanyaje? Nataka niwaambie kwamba hili jambo la wakazawana mnaonisikia, heshimuni wa mother in laws kushinda hata father in law.
Naam. Nielimishie wale kina mama ambao nao pia.
Maana father in law huna hakika naye. Anayejua mtoto ni mama. Anayejua mtoto ni mama, babake ni fulani.
ni kweli Msafwari.
Niangalie vizuri.
Hebu rudia tena hiyo kauli.
Anayejua babake mtoto ni mama.
Kwa hiyo mimi kama nasema mimi ndio baba watoto.
Wajua, hata ukiangalia ukishika wajua huyu ni wangu. Kwa hivyo ndio nasema kwamba hawa mama waheshimiwe na watu wote.
Yaani maisha kama twadanganywa Bi Msafwari na
Si kwambii kwamba mwadanganywa, DNA naomba ipunguzwe bei. Watoto wapelekwe.
Watu watazimia
Watu watazimia.
Msafwari umemaliza na kibwagizo kikali.
Kikali ni kweli, ukweli wa mambo babangu. Kwa hivyo nazungumzia wamama wale ambao mwajua kwamba watoto wetu wameoa, hebu tuwapatieni hawa watoto nafasi, kwa sababu sisi tulimaliza yetu.
nafasi yao
Kama mimi nilimaliza yangu na mzee Msafwari kabisa, nikamaliza paka kaniambia mke wangu bakia salama. Lakini akaniambia lingine, usitegemee watoto mke wangu, mwangalie Mungu peke yake. Kuonekana kwamba hata alijua hapa hata hawa watoto wasipopiga hodi, Mungu anajua na Mungu anakuona. Kwa hivyo ni tutafute hizi heri njema tunazoachiwa na mabwana. Watoto tafuteni mwachiwe na wazazi wenu, hasa mzazi mama.
kina mama.
Mama.
Hey.
Mama. Nani kama mama?
Lakini
Wanasema pepo
Wanangu pale mnaposikiza, nani kama mama?
kuna mama wengine pia fake.
Najua kuna mama fake, lakini huwezi kumwita mamako fake hata kama ni fake. Ulitoka wapi wewe? Wewe ndio fakest.
manake ni product ya fake.
Sasa wewe utakuwa fakest kabisa.
Kama unanipenda na unasema kama wewe si mama fake, nipe nafasi nile uhuru, ndondoane chawa na mke wangu tuishi vizuri, usiwe
Lakini nilikulea nikakufika. Wajua kuna wazazi wamelea watoto wakiwa mama peke yake, hana usaidizi kutoka kwa mtu yoyote. Umemlea amekuwa mkubwa kweli, alafu sasa aje atenganishwe na wewe kabisa kwa sababu ya kwamba ameoa. Uongo. Hata mnapoambiwa utaacha baba na mama ushikane na mke wako muwe mwili mmoja, hukuambiwa uache baba na mama, hukuambiwa mama bado anangojea usaidizi kutoka kwako. Si ubebe simu kubwa kubwa tatu, mama hana hata kale kamulika mwizi, hana.
Kabambe
usiseme wakatutumia, usiwaamshe wakatutumia ujumbe.
Simu zote zimejaa, zingine huku zingine huku. Hana.
Bi Msafwari, shikilia.
Wewe hapa umekaa hata ni mamako mother. Leo sasa nataka kuuliza wanawake wote wale ambao ni daughter in laws. Kila mwanamke anayenisikia, mtumie mama mkwe mother in law shilingi 200 za credit.
credit.
Credit tu, hata hujui za tumwa vipi.
Shikilia.
Nimeshikilia.
Shikilia Bi Msafwari. Na wanasema kwamba unapokuwa unatembea, unapokuwa unatembea unaenda mahali mbali, unaona msitu. Lakini ukishafika kwenye ule msitu ukiingia unaona miti. Na ndivyo ilivyo katika mapenzi. Juzi ulikuwa ni msitu, leo ni mti. Ukikata mmoja panda miwili.
Na mtazamaji, sasa natumai muda umetupa kisogo.
Lakini mama ni mama.
Mama ni mama, lakini pia mtazamaji, tunakuacha na picha za mwanahabari mwenza ambaye ni Sam Gituku, ambaye pia huwa mtangazaji wa kipindi cha Daybreak.
Mama ni mama.
Ameweza kuasi ukapera hii leo na kufunga pingu za maisha na mpenzi wake wa zamani Bi Ivy Wangechi, ambaye pia mtazamaji anafanya kazi katika runinga ya Citizen.
Naam.
Handsome boy.
Take you, Sam Gituku,
To be my legally wedded husband.
to be my legally wedded husband.
I give you this ring as a statement
As a statement that I have chosen you to be my wife.
that I have chosen you to be my wife.
From Mr. and Mrs. Sam Gituku.
Bi Msafwari, tunasema nini? Alililili.
Nakwambia vyema kabisa.
Nasema amepata handsome man.
Amepata handsome man kabisa, urongo hakuna tena, kijana mwenye heshima. Na jamani, amheshimu huyu kijana. Kijana ana heshima huyu.
Gituku ni roho ya Bi Msafwari. Ukweli useme.
Nakwambia, ana heshima sana. Anaongea kwa upole pole, anaongea kwa unyonge, anaongea kwa huruma.
Alikuwa ampenda Bi Msafwari kijana. Bi Msafwari.
Ui.
Kwaheri.
Shikilia, tutavunja ndoa, tutavunja ndoa, tukutane juu.
Kwa huruma.